Kwa heshima aweze kulikagua gwaride lililoandaliwa na majeshi yetu ya ulinzi.
Your Excellency, Guard of Honor, mounted by Kenya Defence Forces, present and ready for inspection, sir.
Kama ilivyo desturi, bendera ya kikosi hupewa heshima ya hali ya juu, kama tunavyoshuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu akipeana heshima yake kwa bendera yetu ya siku ya leo. Basi tayari mkuu wa gwaride ameweza kuomba idhini ya kuondoa gwaride uwanjani punde tu mgeni wetu rasmi atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa letu rasmi. Kikundi cha pili, jeshi letu la wanahewa kiko chini yake Captain Francis Opondo. Kikundi cha tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 17. Kikundi cha tatu, jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha Kikundi cha pili, jeshi letu la wanahewa kiko chini yake Captain Francis Opondo. Divisheni ya kwanza, jeshi letu la wanahewa iko chini yake Meja Mark Asakania Muliro. Afisa Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa gwaride la vikosi vyote vya usalama, na kwa mengi nitampisha mwenzangu Koplo Julius Kiti Jekwa aweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha pili chini yake Luteni na Inspector Ann Ikonyo. Wanafuata hivi sasa ni vilevile la GSU katika magwanda yao mazito ya kikazi chini yake Inspector Vincent Maru. Warden 2 Anthony Otieno akisaidiana na Assistant Warden 1 Jennifer Putonoi.
Yake Sub Lieutenant Janet Wambui. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni askari Yusuf Boru akishirikiana na Inspekta Ivy Kibinda. Wanafuata ni kikundi cha nne, kikundi cha kinadada
Band wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa muziki Kanali Cyrus Mdanyi, na leo tai amekuwa
2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha huo. Unaposikia sauti ndege huwa imeshapita. Kutoka upande wetu wa kushoto, rubani wetu akiwa tayari kabisa, akija kwa kasi na kwa umaridadi kabisa kuweza kutumbuiza hadhira hii kuu ambayo imejitokeza kwa umaridadi. Sauti almaarufu Sound of Freedom, ikiwa ni onyesho high speed pass. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita, ndege aina ya Tiger F5 5 kick formation. Tuwape makofi marubani wetu wa kivita. Hivi sasa weza kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka na kwa umaridadi. Tumpe makofi tafadhali. Kuwasafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Ndege hii imeweza kutumika katika majukumu mbalimbali ndani na nje ya nchi, kama juzi tuliweza kushuhudia.
Mheshimiwa Rais, wamechora windmill, wakachora jua na wakachora sola. Tuwapigie makofi watoto hawa.
Mimi ni shujaa, wewe, wewe, wewe ni shujaa, sisi sote, sisi mashujaa. Na rais je, wewe ni shujaa? Asi mwaseo, vyombo vyetu vya ulinzi, nyinyi nyote mashujaa. Wanaspoti twawaenzi, nyinyi pia mashujaa. Teknolojia tumepaa, sasa Kenya namba 1. Mashujaa wetu hoye!
Baba envisioned and fought for a nation where, in the immortal words of our national anthem, justice is everyone's shield and defender, where we all dwell in unity, peace, and liberty, and a Kenya that has plenty within its borders. It goes without saying that it is precisely because of great and irrepressible giants like Raila that we find within ourselves the courage and inspiration to go further, to dream bigger, and to pursue higher ideals. For greatness and nobility are never achieved by settling for the ordinary or the comfortable. They are seized by those who dare to push the frontiers of possibility, by those who refuse to be confined by what is, but instead reach boldly for what could be.
Wananchi nyote mbokereke, ngwani one mbokereke, nalena mana tokereke mai. Baitoni na no ando tilani na kwa sana kwa lekai, malala ne kweta mbele.
Mama eka kundumana nakwa nikasite kumini nenisovye maisha makwa nenikasite kumini nenisovye maisha makwa maundu ni momu lakini ninisingauma thinani maundu ni momu lakini ninisingauma thinani. Mathai Matha. Mwandiko lwa nyumbi. Matha.
For Baba, it was never about him becoming president. It was about Kenya having a good president and Kenya moving from a third world status to a first world status in a short time as possible, so that we as a people and as a nation can realize our true potential. The glory land that he saw at the mountaintop is the better, the greater, and the more perfect union for which we must now, on this Mashujaa Day, dedicate ourselves anew. Fourth, our former Prime Minister was a foremost preacher of national unity. He tirelessly reminded leaders and citizens alike that our overarching identity is not defined by tribe, region, or creed, but by the sacred bond of being Kenyan. He often urged us to think Kenya first, to let the idea of one nation under one flag rise above all else. And he lived by that creed. Those who criticized and faulted Baba for working with us to stabilize the nation forget or refuse to acknowledge, or they just simply don't care. When some saw the opportunity to bring down their competitors, even if it meant bringing down the country, Baba chose the stability of Kenya. For Agwambo, the specter of a failed state was too grave to contemplate. He understood that leadership is not about personal pride, but about preserving the republic, not about victory in politics, but about preserving the stability of the nation we love, Kenya. Mashujaa Day is an occasion for remembrance, for celebration, and for reflection, and also a day for renewal. As you all know, yesterday, We bid farewell to one of our country's most consequential and impactful sons, a towering statesman, a resolute patriot, and a quintessential hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister. This is the man, the legend, and the Pan-Africanist to whom we dedicate this Mashujaa Day. On this Mashujaa Day, in recognition of his extraordinary contribution and enduring legacy, the government and the people of Kenya inscribe Raila Odinga's name among the foremost of our heroes under the public seal of the Republic of Kenya. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. The first lesson that Baba taught us is to put country above self. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity, no ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost, because he loved Kenya more than he loved Raila Amolo Odinga. That was the measure of the greatness of a man. Early this year, when I invited him to address our cabinet retreat, Baba reiterated the need to ensure, above all else, that Kenya remains a stable and a secure nation. He reminded us that we may hold lofty visions and great ambition, that we may dream big, daring dreams, but without a country and a stable political environment, they would remain mere wishes. Perhaps more significantly, he told us that an imperfect nation striving for perfection is far better than one that is consumed by chaos and anarchy. Nataka mnisikize ndugu zangu watu wa Ukambani. Hii stadium tulijenga kama serikali ya Kenya. Tumeweka hapa milioni 750 tujenge hii stadium na bado haijakamilika. Tangojea pengine mwezi moja ikikamilika, tumejenga kila mahali, tumeweka parking mzuri, nitakuja kufungua rasmi ikiwa imekamilika. Na ni kwa sababu tunafanya hivi sio Ukambani peke yake, tunafanya hivi katika taifa letu la Kenya. Pia nimeamrisha wizara ambayo inahusika na michezo pia tujenge stadium kama hii pale Machakos, na tujenge stadium kama hii pale Wote, pale Makueni, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi ambayo inajulikana na ni mashuhuri kwa mambo ya michezo, na sababu hiyo stadium and infrastructure ya mambo ya michezo lazima tuwe nayo. Wewe Waziri Mvurya unajua vile utafanya tukamilishe hii ili mapema mwaka ujao tuanze Machakos na tuanze pale Makueni, kwa sababu tunataka Ukambani itembee sambamba na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Hapa vile vile tumejenga uwanja wa ndege. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo uwanja haijakamilika. Bado tutajenga terminal building. Tunataka hiyo uwanja ikae kama viwanja zingine za ndege sehemu zote za Kenya.